Ya mashirika ya kiraia na taasisi za kijamii wamekosoa bajeti iliyosomwa bungeni siku ya Alhamisi, wakisema maoni ya wananchi hayakuzingatiwa kikamilifu. Kauli hii ilitolewa wakati wa mjadala wa baada ya bajeti ambao ulivurugwa na wahuni jijini Nairobi. Susan Locho anaarifu mengi zaidi.
Ni siku moja baada ya bajeti ya kitaifa kusomwa. Sasa hisia tofauti zinaibuka. Viongozi mbalimbali wa kanisa, mashirika ya kiraia na haki za kibinadamu wanadai kuwa ushiriki wa wananchi ulifanywa, ila sauti za wananchi hazikupewa uzito wowote katika mchakato wa kuandaa mapendekezo hayo. Askofu wa kanisa Anglikana nchini Jackson Sapit amekosoa bajeti hiyo akisema kuwa huenda ikashindwa kutoa suluhu kwa changamoto za Wakenya.
Minimum pay that are needed to be offloaded of the pay, and the president pronounced himself in public one day that people earning 30,000 and below should not pay pay. But in the budget it was not factored as recommended.
Viongozi hawa wanasema kuwa baadhi ya vifungu vya bajeti havizingatii maisha ya Wakenya wa kawaida, wakisisitiza kuwa ushirikishwaji wa umma bado unaendelea licha ya bajeti hiyo kuwasilishwa.
Because the public participation that was purportedly undertaken did not meet the threshold of what public participation ought to be. And we have asked this severally, that we did not hear a proper analysis of the issues that came from the public.
Aidha, wanataka fedha zaidi kuelekezwa kwa vijana, mahakama na taasisi za uwajibikaji, huku wakipendekeza kupunguzwa kwa matumizi katika baadhi ya afisi za juu serikalini.
John Mbadi, as a citizen and as a leader who understands us, who has been in the trenches with us, who's been in opposition, who feels the pinch just as we do, I expected severe austerity measures from the CS Treasury, and I have some misses on the budget as I conclude.
Wakati mjadala huo ukiendelea, kundi la wahuni lilivamia ukumbi na kusababisha taharuki kabla ya kutoweka kwa pikipiki, mmoja wao akishikwa na inadaiwa ana ujumbe kuhusu mwanasiasa mwenye mpango huo.
Who sends goons to All Saints Cathedral? What are you doing? Goons and saints. I hope they came here for conversion and nothing else. It is not even so much the goons, it is who is the owner of these goons.
Kanisa limelaani tukio hili vikali na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike kubaini waliohusika. Aidha, Seneta Tabitha Mutinda ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha mwakilishi wa kike, viongozi wa kidini wakitangaza kumuunga mkono na kutoa wito wa amani nchini. Susan Locho, TV47.